Tarehe 18 Agosti 2025. Dondoliza kipengele fulani mezi ambayo inakusaidia kwa kukupa dondoo zinazotekelezeka zitakazokuwezesha wewe hapo kupata fedha, kusave fedha, money, mula, shilingi, ileri, as long as hela ipatikane aisee. Kikubwa ndicho. Leo tunaongea kuhusiana na uchukuzi. Uchukuzi hasa muhimu sana. Na daladala, si ndio? Do you know, yani kujitangaza mule ndani unakaa vizuri.
Aha.
Let's say for example wewe ni abiria kila siku. Eh? Unajua wale walioko na wewe pale ni potential customers. Kuna hii kitu bana, sisi tunakuwa tuna uoga because unasafiri na watu kila siku, sio?
Yeah.
Let's say unapanda daladala kila siku, si ndio? Nani unamuuzia sera ambayo umetembea naye kwenye basi hiyo? Inaweza ukasafiri kwa mwendo wa nusu saa, dakika 45. Unapata? Konda mkaa mpaka mmezoeana. Unajua? Unasalimiana naye. Baadaye unapata nafasi pale unamwekea stika. Bwana, naomba niwekee basi stika kidogo niungishe kwenye biashara. Hiyo stika ikibandikwa pale kwenye basi, hilo basi linapandishwa watu wangapi kila siku? Abiria wanaiona ile, si ndio?
Yeah.
Tumo kwenye namba hii hapa. Piga simu hii hapa. Tuna kozi fupi, sijui tuition, sijui kuna nini nini. Yaani kuna fursa zinapatikana, lakini sisi inakuwa ni ile hali ya uoga kwa sababu haujatengeneza njia ya kukaa vizuri na yule ambaye anasimamia maamuzi mule ndani. Uongo?
Kweli?
Au sio? Kwa hiyo unavyokaa na kuongea vizuri na conductor na dereva, unamsifia mara moja moja, mara kuna ndio kuna chakula inakuja pale, unamsalimia kwa jina lake. Yeah, anajisikia mtu pia. Siku ambayo unakuja na proposal yako, kuna njia anaweza akakusaidia. Lakini pili, hata wale ambao ni jirani yako, kumwambia by the way, mimi nafanya biashara hii hapa. Yaani from nowhere, huwezi kujua itaenda wapi.
True.
Kuliko tu kukaa kimya.
Njia nzima.
Njia nzima, yani wewe mimi nakaa na headphones zangu natulia zangu nafikiria. Hujui mtu ambaye yuko pembeni yako.
Evans, kutengeneza business card 100, piece 100 Kariakoo ni 30,000.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukatafuta rafiki ambaye amesomea graphics design na graphics design kutengeneza hiyo ile layout ya business card yako sio bei ghali.
Ndio. Ndio.
Au hata mtu anaweza akakufanyia favor kwa sababu sio kazi kubwa. Akimaliza ile akutumie tu kwenye simu. Nenda ka print nani zako, business card zako. Ukipanda kwenye usafiri, kwa sababu sometimes unakuta ni mwendo au kuna foleni.
Ndio.
Kwa hiyo utakaa kimya muda wote.
Sasa
Piga story na watu. Hata ukiweza zunguka zunguka, yani kaa hapa, mtu akishuka nenda kakae pale, mtu akishuka piga na watu story. Mwambie mimi nafanya kazi fulani fulani, wewe mwenzangu, mimi naitwa fulani fulani fulani, wewe mwenzangu, chukua hii. Unajua kuna vitu nimejifunza aka ka trip kangu kajuzi aka. Kwenye SGR sikai nikatulia wala yani nahangaika.
Huku mara kule.
Yani all over. Kule nani nako Dodoma kwenye ile symposium ambayo nilikuwa nimeenda. Yani nilikuwa sikai sehemu moja eti kwa sababu najuana na watu hawa. Leo nakaa hapa na kulikuwa kuna nani kabisa maeneo yame specific.
Ndio, imeandaliwa
Hapa kwa wawakilishi, hapa kwa ma CEO, hapa sijui kwa sponsors, hapa sijui. Mimi nilikuwa nakatiza tu.
kama nyuki.
Leo niko hapa, watu wakitoka nje for lunch wakirudi, niko kule.
Unao.
Yani nilikuwa nazunguka zunguka that way, nikaweza kukutana na watu tofauti tofauti ambao tumebadilishana mawasiliano ambao lazima tutatafutana tu.
There you go.
Business cards hizo zitembee.
Wewe ni fundi. Wewe ni fundi sasa ujenzi. Wewe wekeza kwenye kujenga t-shirt ambayo inasema mimi ni fundi ujenzi, namba yangu ni hii hapa. Nafanya kazi yako kwa uaminifu na kwa weledi. Nitafute.
Very true.
Basi unatembea na mtu kwambia wewe kweli ni fundi?
Simple, t-shirt shilingi ngapi?
Ni shilingi ngapi? 20,000, 15. Unaona, sasa wewe ukifanya hivyo tayari unajitangaza.
Kuprint.
Usisubiri mtu mwingine aje kutangaza wewe. Wewe na wewe anza kujitangaza mwenyewe.
Kuna daladala nyingine zina screen pale. Weka tangazo lako kwenye flash. Nenda kaongee nao pale uwape kitu kidogo.
Sasa shida ni nini?
Yeah.
Inaitwa Dunduliza. Good morning to you. It's Big City Breakfast 92.5 Mjini FM. Evans Bukuku.
Na Barbara Hassan, good morning.
Dunduliza 92.5 mji.
Karibu sana kwenye teke linalokujia. Ulimwengu wa teknolojia au tehama upo kiganjani mwako wewe hapo. Ni kiasi cha kuitumia. Mimi na ujanja wangu wote nilikuwa sijui kuhusiana na hichi nataka kushare na wewe Barbara. Nimesafiri kipindi kile kwenye msiba wa pili hapa. Sawa? Naelekea Iringa. Sawa? Ulichofanya nikawa nimeunganisha so mimi nianze mapema nikaanza na treni.
Kwenda Moro. Moro nikachukua basi. Moro nikasafiri kwanza kutoka pale stesheni nikielekea kituoni. Pale nikakata tiketi, si ndio? Issue ni wale kuwa Waswahili upande wa gari nafika saa ngapi, nafika saa ngapi. Eh? Nafika saa ngapi, nafika saa ngapi. Kile nikiuliza, unajua kabla ya kuchukua hela wanakupa matumaini yote. Hili gari linaondoka saa 4 kamili. I say saa 4:30 nafika. Nasema jamani, uliniambia saa 4:30. Mimi hapa mimi naenda kwenye mazishi, inabidi niwahi. Sawa sawa, sasa tufanyaje? Wewe vuta subira. Nivutaje subira wewe? Kama nimetuma vitu ambavyo inabidi viende kwenye msiba pale, kama hawezi kufika bila mimi kuwepo. Wewe unanichukulia poa kivipi? Ah, fanya hivyo. Yaani mimi ninaanza kuwapandishia jamaa kwamba imefika saa 5 na ngapi? Gari haijafika. Walai mimi nawapandishia, yani mtajua mjui. Sasa kuna mtu mmoja alisikiliza, alikuwa pembeni anasikiliza. Akasema bro, vipi? Safi. Nikamwambia jamani wa wapi? Nikamwambia huyo mtu wa system. Nikamwambia vipi? Safi. Gari lako umeshapata ticket? Nishapata, lakini jamaa unanidanganya muda. Ah, unasema hapo janja hapo? Ndio. Namba gari unayo? Nayo. Hiyo kwenye ticket. He, nimeingia online inaitwa pis.latra.go.tz. Imeandikwa kabisa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Uchukuzi, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, LATRA.
Sawa.
Sasa unaingiza namba ya gari. Eh? Itakwambia kabisa gari liko sehemu gani. Itakwambia gari linatembea spidi ipi na saa ngapi kipimo kimechukuliwa. Kwa hiyo kuna vitu vimefungwa kwenye basi zote zile. Unaweza ukajua na unaweza ukaripoti, ukachukua screenshot ukaripoti pia. Una search tu pale, unaona hapa jinsi ilivyokaa. Very simple.
Ah, namba gari, muda wa kuanza safari, muda wa mwisho. Okay.
Sasa hizi taarifa una share na mtu ambaye
Na namba ya kupiga ya bure hiyo hapo juu.
Yes, namba ya kupiga ukiona mtu anakuzingua.
Au wanaenda mwendo ambao si wa kawaida.
Na ushahidi unao. Ushahidi unao. I say for the first time naona teknolojia yani inavyosaidia, I felt it hands on, I experienced it hands on. Nikasema kudos sana kwa serikali kwa kitu hiki hapa, because inakupa peace of mind. Isitoshe kama mtu anakusubiri, anajua mara ya mwisho mlionekana wapi, anajua speed ambayo gari anatembea. Unanipata?
Da?
Yes.
Hiyo nzuri sana.
Na kama una mtoto wako umemtuma kwenye basi, unatamani kujua yuko sehemu gani, unamfuatilia kupitia hiyo application.
Eh?
Sio lazima yeye si umpe simu yake au anasema kupitia hii hapa unajua kwamba yuko sehemu fulani sasa hivi, yuko sehemu fulani sasa hivi, unajiandaa.
I say.
I say inakupa peace of mind. Kwa kutumia teknolojia unaweza ukadhibiti spidi, ukatoa malalamiko. By the way, inatoa namba sasa hivi. Kwa hiyo kaa hapa na simu yako, unaweza kutoa malalamiko, ukafuatilia mwenendo wa gari yenyewe. Yani this is so interesting. Yani kabisa kila dakika chache inachukua kipimo. Ndio maana hata idadi ya ajali yani zimeshuka. Sema madereva saa zingine nao wanajiongeza kwenye issue ya kuovertake sehemu za ajabu ajabu. Hapo ndio sehemu ambapo labda ni ngumu kupima, lakini zile kamera zikifungwa kwenye kila basi, Zile kamera zikifungwa kwenye kila basi, Utajua yani wewe una overtake vipi hapa?
Zile.
Yani itaanza kujulikana. Waanze kuvuta subira. Namba yao by the way LATRA ni 0800 11 00 20. Yeah. 0800 11 00 20. Au mwisho unaweza 19 pia. Kwa 19 na 20. Wapigie kama umeona kuna hali fulani vya sintofahamu. Ni bure. Au sio? Jamani, hii ndio teknolojia kujia asubuhi ya leo. Good morning to you. Ulimwengu wote uko ndani ya Tehama.
Linalokujia 92.5 Mjini FM.